Mwanamuziki Diamond Platnumz leo amefanya baraa kwelikweli baada ya kuingia kwenye trending kinoma noma siku ya leo.
Ndio. Ya.
Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena anawaziba midomo wale watu ambao walikuwa wakimsema hawezi kufanya kitu ambacho alikuwa na ndoto nacho. Anashusha Rolls Royce mwaka 2021 mzee.
Ya Ginimbi. Au ya layo, unasikia eti ya mtoto wa Ginimbi.
Bwana, nimejaribu kupitia Instagram nimekutana na hizo mambo kwa sababu ni moja kati ya issue kubwa ambayo sasa hivi inazungumziwa ya Diamond Platnumz kushusha Rolls Royce mpya kabisa.
Ndio. Ndio. Aisee, nimekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii. Imeonekana na menywa kutoka kwenye container kabisa, au sio? Yaani ni kitu fulani ambacho watu kimewashtua sana kwa sababu ijulikane kama ni gari ambayo ina thamani kubwa sana, bilioni 1 point na huko na kuendelea. Kwa hiyo ni gari ambayo ina thamani kubwa sana, na ndio maana watu wengi imewashtua. Alafu ukiangalia kwa Afrika ni wachache wenye haya magari, ndio maana watu wengi sana hiki kitu kimekuwa kina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Yeah.
Yeah. Bwana, wapo watu ambao walikuwa wakidhania kwamba Diamond hataweza kushusha Rolls Royce, wakisema kwamba hayo ni maneno.
Ndio.
Mmoja kati ya mtu ambaye alikuwa akisema hivyo alikuwa akisikika hata Mwijaku pia.
Ndio.
Alikuwa anasema kwamba Diamond akinunua hiyo Rolls Royce inaweza na kunya kwa mafungu mafungu hapa mpaka Kigoma.
Watu wanayasubiri.
Unahisi hao watu ambao walikuwa wakizungumza maneno hivyo sasa hivi wako kwenye hali gani?
Wapo kwenye hali tete sana kwa sababu sio Mwijaku tu, wengi sana nimeona kwenye mitandao ya kijamii wanaongea kuhusu hilo. Tulimuona naye Chibaba alikuwa anamshambulia sana Diamond Platnumz. Tuliona kuna watu wengi sana, wengine mastaa, yani tukisema tuanze kuwataja hapa, yani ni watu wengi sana ambao walikuwa wanazungumzia, lakini hii imekuja kuwaziba midomo kwa sababu hawaamini wanachokiona. Diamond amefanya kitu ambacho watu wengi walikuwa hawategemei tuseme. Yeah.
Huu ni mwezi ambao Diamond amekuwa ni mwezi wa matukio sana kwake.
Ndio. Yeah.
Tunakumbuka kwamba baada ya kwenda Marekani tulishuhudia kuna gari ambazo zilishuka tena kwenye container kama hivi, Cadillac Escalade na gari nyingine pia ilikuwa ilishuka iliongozana na ile, lakini tunakuja kuona leo anashusha Rolls Royce inashuka leo.
Ndio.
Unahisi Diamond kuna kitu gani ambacho anataka kukifanya? Sababu tumeona magari ya kifahari, magari ambayo yanamilikiwa na wasanii wakubwa duniani kwenye mishe zao sasa Marekani wapi, tumeona wanatumia magari kama hayo.
Yeah. Kuna kitu kingine ambacho watu wanaongea kwamba ambacho kinamhusu Diamond Platnumz. Unajua kuna hii issue ya Forbes ilipotoka, watu wengi sana walianza kujiuliza maswali baada ya Diamond kuonekana yupo kwenye list ya mbali sana kwenye watu wenye pesa ndefu Afrika. Umeona? Watu wakawa wanajiuliza, na ni kweli ukiangalia Diamond Platnumz alikuwa hana vile vitu vya thamani vya kumuonyesha kwamba vile unajua watu wanaangalia vile vitu ambavyo vinavyoonekana vya thamani, vina thamani kiasi gani. Ukiangalia watu walikuwa ukiangalia Diamond ana lebo kubwa. Umeona ni lebo ambayo investment yake inategemea hela kubwa sana. Wasafi Media, Wasafi FM, umeona, na Wasafi TV inategemea investment hela kubwa sana. Hivyo vitu ambavyo Forbes walikuwa hawajaviangalia. Lakini tukija kwenye upande wa property, Diamond alikuwa na vitu ambavyo anavyoonekana vya thamani ilikuwa hamna. Gari alizokuwa nazo zilikuwa za kawaida. Labda kupitia hiki kitu ambacho ameamua kukifanya Diamond, kununua magari yenye thamani, labda yeye kitamfanya aonekane na yeye sasa yupo kwenye listi ya wale wasanii wenye hela kubwa.
Unahisi Diamond kwa nini alikuwa havionyeshi hivyo vitu awali, amekuja kuvionyesha sasa hivi? Yaani alikuwa hafanyi hivyo, alikuwa na fedha nyingi, alikuwa na uwezo wa kuzinunua hizi Rolls Royce labda hata mwaka mmoja nyuma, lakini alikuwa hajaweza kufanya hivyo, amekuja kufanya sasa hivi.
Ndio. Unajua kila mtu huwa na malengo yake. Maybe Diamond alikuwa na malengo fulani. Na kama unakumbuka juzi juzi hapa tulikuwa tunafanya interview na Uncle Shamte pamoja na Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote. Umeona alituonyesha vitu vingi sana vya thamani vya Diamond Platnumz. Hivyo vitu vilikuwa bado havijawekwa wazi. Umeona? Kwa hiyo Diamond sio kwamba hana hela. Unajua kuna watu wanasema kwamba Diamond hana hela kivile, lakini Diamond ni mtu ambaye anamiliki vitu vya thamani sana. Kwa sababu pale mimi nilionyeshwa tu zaidi ya nyumba 47 nilionyeshwa na Uncle Shamte. Umeona? Kwa hiyo ni nyumba nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia hivi hizi nyumba Bado hazijawekwa hadharani. Lakini unaona kwenye mitandao ya kijamii inasema kwamba Diamond kapanga, hana nyumba, lakini vipi kuhusu hivi vitu? Vipi kuhusu hizi nyumba ambazo bado hazijaonyeshwa? Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana kuficha vitu vyake alivyo navyo. Na ndio maana labda kaamua sasa, hebu ngoja na mbona hivi vitu wanavyovisema hawa, mbona mimi naweza, nina uwezo navyo, mbona mimi naweza kununua hiki kitu eh? Unajua kuna kitu chingine ambacho naweza kusema kwamba Diamond kuna uwezekano mkubwa wa kuvikamilisha vyote alivyosema. Wasafi Tower uwezekano upo. Jet uwezekano upo. Kuwa na plot yake uwezekano upo. Kwa hiyo maybe kupitia hivi vitu ambavyo anatuonyesha ameamua sasa kusema jamani, mimi nipo hivi.
Sasa hii ndio iweze labda itakuwa ndio inamfanya Sir Diamond kuwa star wa level nyingine, kwa sababu tumeona anaenda Nigeria na kutana kina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Davido, lakini pia juzi kati Marekani akiwa na mastaa wakubwa ambao wana maendeleo makubwa.
Ndio. Ngoja kwanza nikuulize swali.
Labda hii
Nikuulize swali. Kwani mtu ambaye tajiri, ili tujue huyu mtu anazo, lazima awe na nini?
Mimi kwa upande wangu labda niseme kwanza awe na investment zake.
Ndio.
Unajua tajiri utaangalia kwanza vitu ambavyo anavimiliki, labda makampuni, viwanda, lakini pia yani vitu tofauti tofauti ambavyo anavimiliki, kwa sababu ukisema muangalie kwenye keshi hutajua keshi yake anayo shilingi ngapi.
Ndio.
Kwa hiyo utamjaji kupitia vitu ambavyo ameviinvestment tofauti tofauti ambazo yuko hapo.
Yeah. Diamond unamchukulia wapi hapo?
Diamond kwa hii shughuli ambayo anatuonyesha sasa hivi. Yule jamani tajiri.
Vipi sasa na Mwijaku maneno yake yote yale sasa mbona imekuwa ni hatari? Na H Baba naye?
Mimi nasema kwamba mziki wa bongo unahitaji vitu kama ambavyo wanavihitaji wanavifanya kina Mwijaku na kina H Baba, kwa sababu wale wanaongeza chachu ya game, kwa sababu hey, inawezekana maneno yao wao ndio yamemfanya Diamond afanye hivi.
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kwa sababu walimtia chachu, wakamtia hasira, akapambana akapata hiyo hela mpaka akaweza kununua hizo gari na vitu vingi ambavyo tunaviona.
Unajua bwana DIAMONDPLATNUMZ katuheshimisha sana wa Tanzania. Kwanza cha kwanza mimi naweza kusema kwamba ameweza kuheshimisha mziki wa Tanzania. Watu wameona sasa kupitia mziki kumbe tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana. Umeona? Na ile hasira ya Diamond, na ukiangalia Diamond amekuwa na hasira sana. Ukiangalia wasanii ambao alikuwa anapiga nao picha kule. Hivi ulikuwa unaonaje wabongo alivyokuwa na comment kule mpaka unaweza ukacheka. Yaani muda mwingine unajua mimi nilikuwa na
Hapo nimeona moja kati ya picha ambayo amepiga, nimeona Snoop Dogg ameiweka Insta story.
yeah, ndio. Yeah, nimeona.
Nikaona mtu mpaka Snoop Dogg akiamua kuchukua picha ile akaiweka sehemu nyingine yoyote kwenye akaunti yake mwenyewe ni ishi kubwa sana.
Yeah.
Mtu ambaye ana followers takriban milioni 60 na ngapi huko. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Unajua hiki kitu Watanzania walianza kuongea sana. Diamond anaonekana na wasanii wa Marekani ambao ma legend. Oh, muda wao sijui umeisha, eh? Haya sawa. Hajakaa sawa. Wiz Khalifa huyu hapa. Muda wake naye sijui kama nani nani huku kama Zedi kama Chidi Benz wa Bongo.
Wakamuita Chidi Benz wa Bongo.
Hajakaa sawa tena mwimbaji yule wa India yule nani yule. Watu wenye hadhi kubwa. Kwa hiyo Diamond ni moja kati ya wasanii ambao wamefanya mziki wetu wa Bongo Flava uheshimike. Kwa sasa watu wamejua, hata wale ambao mahasara ambao bado wanachipkia kwenye tasnia ya mziki wajue, waelewe kumbe kupitia mziki kuna vitu vingi sana unaweza ukafanya. Diamond ukiangalia is from nothing to someone. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi Diamond vitu ambavyo anavyomiliki ni vitu vyenye thamani kubwa, lakini kupitia nini? Mziki. Kwa hiyo sasa ifike mahala hata wasanii wetu ambao wanachipukia sasa hivi wajue sasa kumbe kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwekeza kwenye sanaa, kwa sababu Diamond katuonyesha hivi. Naweza nikakuuliza swali hapo eh? Kupitia sanaa na vitu ambavyo amenunua Diamond, kwa upande wako wewe, kwa hali ya kawaida kawaida ulivyokuwa unamzania Diamond, angeweza bila sanaa?
Kusema kweli, labda kama angefanya mishe zingine tofauti na hapa, labda angekuwa muuzaji wa zile mambo zile. Hapo unaweza ukafanya kwa sababu zile mambo zile.
Mambo gani sasa?
Kwa sababu zile mambo nasikia wana hela. Wanakuwa na hela.
Wana hela, of course wana hela.
Lakini wale wanakuwaga hawapendi kujionyesha kwa sababu inasemekana akijionyesha watu watamchunguza huyu jamaa anafanya biashara gani.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond Mziki hata kama kanunua vitu utamjaji tu huu ni mziki. Hata kama hizo misha anazifanya, unasema huu ni mziki.
Ndio. Yeah. Kwa hiyo umeona umuhimu wa mziki. Kwa hiyo huo ndo umuhimu wa mziki. Bana, ngoma ndo ina trend kwenye mitandao ya kijamii.
Ina trendi kweli kweli na anaweka heshima ya kuwa mwanamuziki wa kwanza Afrika Mashariki kuwa na gari ya kifahari aina ya Rolls Royce.
Ndio.
Rolls Royce.
Rolls Royce.
Mwaka 2021.
Ndio.
Lakini pia sio hiyo tu, anakuwa msanii wa kwanza pia Afrika Mashariki kumiliki Escalade.
Escalade.
Kwa hiyo anaweka heshima yake ya kipekee, lakini anaingia kwenye listi ya wasanii wakubwa Afrika ambao wanamiliki magari ya kifahari. Kwa hiyo Diamond kwa hizi vitu ambavyo amefanya, kwa hiyo anao uwezo wa kumiliki gari ya aina yoyote kwa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Maferrari, si Mahama, Mabugatti. Kama isha kununua hii Rolls Royce, basi hizo vingine ni vitu vidogo tu.
Vya kawaida.
Lakini sasa kitu kimoja ambacho watu wanakisubiria sana kwa Diamond, anakuambia kwamba ana dream house yake ambaye sasa hivi inafanyiwa yani ndio iko kwenye harakati za maliziwa.
Walisema iko wapi vile?
Ila haijasema.
Bwana, yeah, amesema Kigamboni sijui nilikuwa nasikia kwa sababu kuna kipindi fulani Diamond alikuwa anafululiza sana kwenda Kigamboni.
Kigamboni.
Na ndivyo kwa watu wakasema, oh, Diamond sijui kuna sehemu gani kanunua huko. Hayo ngoja tusikilizie wala la sisi kwa sababu ni fununu tu za wadau, au sio? Yeah.
Bwana Diamond kaamua kuwanyoosha kweli kweli.
Ndio.
Rolls Royce ndio hiyo imeshaingia Bongo Tanzania.
Yeah.
Nimeona wakina Mama Dangote, wakina Esma Platnumz wanavimba nao, alafu ndio watu ambao walifungua wale ndio unajua wale ndio waliofungua ile container ambayo ilikuwa na ile gari.
Wale unajua nini?
Sasa
Alafu anavimbaga wale toka Escalade, tunakumbuka zilikuwa wanaivimba kweli na hii hapa
wewe nakwambia sikilizia huko mjini kunavyochafuka. Lakini nimeona Diamond baada ya gari kuingia naye alikuwa anaiendesha.
Yeah.
Kama unavyoona hapa kwenye video inamuonyesha Diamond Platnumz alikuwa yuko mwenyewe amekamatia usukani anaiendesha mwenyewe.
Hakuna kaujumbe pale alikasema pale. Alisema ujumbe gani pale?
Kuna kaujumbe pale baada ya kuiona gari imetua sasa, alikwambia hivi, usikubali mtu akwambie hauwezi.
Ndio, usikubali hauwezi.
Mtu akwambie hauwezi.
Bana, hiyo umeonaje hapo?
Maneno ya Diamond yale. Wewe mtu anayekwambia hauwezi, wewe kwako unamuonaje?
Mimi namuona yani, mimi sinaona naweza.
Yaani wewe mtu akwambia tu wewe mwanangu hauwezi, unamuonaje?
Mimi namuona yani, nitamuona fala. Ai, nitamuona chizi.
Kwanza unaweza kumuona huyu jamaa.
Jamaa vipi mbona ananiambia naweza? Siwezi tena mimi wakati mimi naona naweza. Kwa
Bwana, issue nzima ndio hiyo. Unaweza ukaacha comment yako hapo kupitia swala zima ambalo tumeizungumza hapa, tuweze kwenda sawa zaidi.
ndio.
Lakini usisahau pia kubonyeza alama subscribe kwa update zaidi, kwa ma update na ma update. Rolls Royce ndio hiyo. Acha comment.
Imeshatua. Bana, mimi najulikana jina moja tu la Ndoli TZ.
Mimi nijue kama Ngovi TZ.
Bye bye.
Asante.
Na babu dakika.